Shukuru sana Mwenyezi Mungu kuweza kupata fursa hii ya kuzungumza, lakini niwape pole wale wote wanaokutana na mikasa hii, lakini wakumbushe tu maandiko matakatifu kwamba yanasema amelaaniwa amtegemeaye mwanadamu. Mtu yoyote ambaye anaweka matarajio na mategemeo kwa mwanadamu kuwa anaweza kuwa ndo sehemu ya kutatua matatizo yake, basi huyu mtu amelaaniwa. Haya maandiko yamezungumzwa katika Biblia siku nyingi sana, miaka dahari iliyopita. Lakini cha pili, niendelee kusisitiza tatizo la nchi yetu, hususan katika mada ambayo imewekwa hapo juu. Tukijua tatizo la nchi yetu ni nini, basi hawa walaghai hawawezi kutusumbua hata kidogo. Hizi peremende zitazogaiwa gaiwa kwa wanasiasa na wanaharakati uchwara haziwezi kutusumbua tuka lose focus. Kuna mengi ambayo tungeweza kujifunza kutoka Kenya kwa vijana ambao hata juu ya kwamba Ruto alikuwa amekubali kuondoa finance bill, lakini bado waliona tatizo la nchi ni Ruto. Tatizo la nchi ni nini? Unajua Kenya, shangazi, Kenya na Tanzania tuna tofauti kidogo. Kenya wenzetu walishatoka katika ukombozi wa kisiasa, vyama vya siasa na taasisi kuwa imara, wenzetu taasisi kuwa huru. Hii level au hii phase wao walitoka, na wenzetu wako katika phase ya kupambana kutafuta uhuru wa kiuchumi, lakini wameendelea kuwa na consistency nzuri sana. Sasa kwetu sisi tuna shida moja, sisi tumekuwa vigeugeu, tunataka kwenda peponi bila kufa, tunataka mambo mazuri bila jasho, ni wepesi wa kurubunika, tunafuata upepo. Sasa hivi kaja rais analembua, tuende naye kwa kulembua rembua, tunagawa na matuzo, tunawaita na sehemu takatifu watu ambao wamepita kwa kuiba kura na kunajisi chaguzi, lakini kwa sababu tu wana viahadi na sauti zenye kulembaremba, basi tunaamini tutakomboa nchi kwa utaratibu wa namna hiyo, na kuacha misingi, kuacha kanuni, taratibu na hata history ambayo inaonyesha nchi gani duniani ambazo ziliweza kupita, na sio nchi unamuita. Angalia alivyosimama katika misingi ya haki na kupambana na watawala dhalimu ambao mithili ya hawa tunaowaona wako madarakani. Alipita njia gani na kuna wakati walimtamanisha nini? Unajua vitu vya namna hii vitupe sisi namna ya kutafakari, lakini kwa bahati mbaya sisi tunataka njia nyepesi nyepesi katika kuupata ukombozi, kitu ambacho hakiwezi kutokea, na tumekuwa wepesi wa kurubunika sana. Shangazi, tulihoji haya maswala miaka mitatu iliyopita nyuma kuhusiana na maswala ya kuingia katika mijadala na kutafuta mwafaka wa taifa. Tukahoji, je, hawa jamaa wana dhamira? Tukaambiwa wana nia njema, hawa sio kama waliotangulia, mambo kadha wa kadha. Hatukutibu mifumo, tukampa imani mtu mmoja, pengine kwa sababu ya sauti yake, pengine kwa sababu ya kurembua kwake, pengine kwa sababu ya uwanamke wake, pengine katika mazingira mengine. Na hapa tukaanza kugawanyika, wengine wakaenda katika nguvu za kidini, wengine kikabila, tukaona mambo mengi ya kipumbavu yakiendelea katika nchi na watu wakarubunika. Cha kushangaza, mifumo ni ile ile. Tukahoji pia kwamba je, tunamwamini mtu lakini mifumo iko vile vile. Huyu mtu akifa mifumo itakuweje? Huyu mtu akibadilika, huwa wanabadilika, madaraka ni matamu. Huyu mtu kapokea nchi ikiwa kwenye joto kali, ili kulipoza lile joto lazima atumie njia za kurubuni. Tunatakiwa tuwe makini na imani tunayopewa na wananchi. Kwa bahati mbaya, zama hizo hatukuweza kueleweka lugha hizi, lakini leo tunaweza tukawa tunaeleweka zaidi. Na pengine tunazungumza haya mambo kwa nia njema kabisa, tunazungumza haya mambo tukiitakia mema nchi yetu, lakini pia tukiwatakia mema waliotangulia mbele ya haki, kwa ajili wamemwaga damu kwa ajili ya kulipambania taifa hili. Sasa mimi niwasisitize tu, tuna kazi kubwa ya kutambua ni nini tunakitaka katika taifa letu. Nje ya hapo tutaendelea kupiga mark time. Na niwasisitize, narudia kauli yangu ya awali shangazi, CCM hawatotoka madarakani kwa njia za lele mama na mbelile mbelile za kuombaomba, kujipendekeza, kwenda kujipeleka Ikulu kunywa kahawa na kuhongwa hongwa vyeo na kupewa pewa habari za promise feki za kugawiwa vyeo na madaraka, utakuwa mbunge, si utakuwa diwani. Tumeona katika chaguzi shangazi. Mimi nimeshiriki katika chaguzi za kanda ya Nyasa, ambako huyu mwingine leo katimkia CCM. Ukiangalia shangazi, mstari unaoweza kutofautisha baina ya chama tawala na vyama vya upinzani ni mstari mwembamba sana. Na kama kweli tunalitaka taifa kulijenga taifa la haki, taifa lisilo na unyang'anyi, uonevu, dhulma na manyanyaso, tuna kazi kubwa sana ya kufanya. Kazi yenyewe ni kufanya mchakato wa mapambano ya taifa letu uwe ni mpambano wa wananchi. Tukiacha ukawa ni mpambano na kuamini kwamba wanasiasa wanaweza wakatutoa hapa tulipo na wanaharakati uchwara, niwahakikishie tutabadilisha rangi za bendera za vyama kuingia Ikulu, hatutabadilisha mifumo ya uonevu na unyang'anyi. Niwahakikishie 100%. Mimi shangazi na uzoefu mkubwa sana. Mimi nimeingia katika vyama vya siasa nikiwa kijana mdogo sana. Sisi tumejenga Chaso, tumejenga na uzoefu wa kutosha sana. Hali iliyopo kiukweli inasikitisha sana. Leo hii si ajabu kuona watu wanakula hela za CCM ili kupata uongozi ndani ya vyama vya siasa vya upinzani, na wanajiona wanasiasa wa upinzani. Yaani leo mtu anakuwa comfortable kula hela ya CCM ili akanunue uongozi. Leo viongozi wananunua hadi upinzani, uongozi unanunuliwa. Katika mazingira ya namna hii unawezaje kujitofautisha na CCM? Shangazi, CCM hawana njia nyingine ya kuendelea kuwepo madarakani isipokuwa hii njia wanayotupitisha sasa hivi. Yaani hizi rubuni rubuni wanazorubuniwa wanasiasa baada ya viongozi kuingia madarakani. Yaani sisi tumekuwa ni watu ambao akiingia rais tunasikilizia upepo wa rais aliyeingia na upepo wa namna gani, tufanye siasa za namna gani. Nchi inahitaji ukombozi. CCM hawawezi kuendelea kuwa madarakani nje ya kushika bunduki, kuua, kuteka, kuumiza na kununua wapinzani. Hiyo ndio njia tunatakiwa tuielewe. Kama hiyo ndio njia tunatakiwa tuielewe, maana yake aina ya siasa na harakati tunazotakiwa kuzifanya katika taifa letu, tusiwe wepesi wa kutoa imani kwa watu wa CCM. Leo uchaguzi umekaribia, angalia wanaonyesha kala zao halisi ambazo sisi tulioji tukasema sheria kandamizi ziko pale pale alizozileta Magufuli. Huyu mama mnayempa nia, sheria ya statistics iko pale pale, sheria ya na ameongeza sheria nyingine ya usalama wa taifa kuwa kuendelea kuwa bunge la chama kimoja. Leo serikali, yani ukiangalia sheria zilikuwa ziko vile vile. Kilichotolewa ni kwamba je, watu walitolewa mahabusu wakaambiwa mahabusu zimebadilishwa. Tulihoji vitu vingi sana. Sisi tuna ukiritimba fulani, tukaitwa wahafidhina, tukaitwa kila aina ya majina. Sasa mimi niwasisitizeni kitu kimoja. Ni kwa bahati mbaya sana watu hawaelewi, katika hizi harakati hatushei pesa, hatushei vyeo. Katika hizi harakati tunashare maumivu na mateso ya CCM. Kwa hiyo tunapozungumza tunakuwa na nia njema ya kuliteka taifa ambalo tusiendelee kuteseka. Sisi ni miongoni mwa watu wachache wenye thamani katika taifa hili ambalo tumeamua kuyakataa maovu ya CCM katika zama ambazo zilikuwa ngumu. Hakuna mtu ambaye hajaona joto ya jiwe. Kwa mtu anapozungumza anakuwa anazungumza kwa nia njema. Tuache kuwa wepesi wa kurubunika na chama tawala, na huu ndio msimamo wangu kila siku. Umenipitisha katika njia ngumu, tumepinga, tumekosoa, lakini leo tunarudi katika mstari ule ule, na wale wale waliotuweka katika mark time ndio wale wale ambao tunao sasa hivi. Hatuwezi kuwa tunacheza siasa za kijingajinga hizi za kurubuniwa rubuniwa, watu wakija rais Mzanzibari wanahamia Kizanzibari Zanzibari. Ukiangalia leo Wazanzibari hawakosoi, Watanganyika wanapiga kelele. Akija rais Mtanganyika, Watanganyika basi wengine Wasukuma wanani hawakosoi. Hatuwezi kuwa na taifa la namna hii tukasema tutakomboa taifa. Huu ni upumbavu na ujinga. Tushikamane katika issues. Niwasisitize vijana wa taifa hili, niwasisitize vijana wa taifa hili kwamba tutakomboa taifa hili tukiacha kuwa wapambe wa viongozi na wanasiasa. Tupambane na issues za nchi, tupambane, tukerwe na uovu na uonevu, tukerwe na kila aina, tuachane na hawa wanasiasa, tusiishi katika ndoto za wanasiasa, wanaharakati uchwara. Tuishi katika issues za nchi, tuumizwe na matatizo wanayoyapitia Watanzania, tuumizwe na uchumi wa nchi. Hebu angalia rasilimali za nchi zinavyotaifishwa. Angalia leo wananchi wanavyoishi kama manamba katika taifa lao.
Tuangalie wa viongozi wanavyoishi katika anasa na fedha, wakati wananchi wanakosa madawa hospitalini. Hali ya namna hii ituumize kweli kweli, na kwa dhati ya moyo tutalikomboa na kulibadili taifa letu. Tuache kuishi katika ndoto za wanasiasa na wanaharakati, tuishi katika ndoto za nchi. Ndoto za nchi ni ukombozi. Hili taifa linahitaji ukombozi. Tumepoteza focus, tumepoteza leaders kwa sababu tunaishi katika ndoto za baadhi ya watu. Sasa shangazi, mimi niendelee kusisitiza tufanye kila linalowezekana kuhakikisha kwamba tunatengeneza mapambano haya kuwa ni ya wananchi, people oriented, na kila mmoja aamini maslahi ya umma ni bora zaidi kuliko maslahi binafsi ya mtu mmoja mmoja. Ubunge, vyeo havina thamani katika maslahi ya umma. Mimi shangazi, niendelee kusisitiza hatutatoka hapa bila kupigania taasisi imara, taasisi huru, lakini pia hizi taasisi huru zitajengwa kwa kupata katiba mpya, katiba itakayotokana na mchakato wa madai ya wananchi ya moja kwa moja na sio kikundi cha watu wachache kumonopolize mchakato wa katiba. Asante sana shangazi.